Ni kama upepo, upepo haliishi hata dhoruba ikija moto. Hujivuta, hujivumilia kila siku, hata ikiwa dunia inalia huku na huku. Mateso, manyanyaso yasiyokwisha. Ona, ona.
Yaani pombe. Pombe tamu sana.
Tunaishi kwa ndoto na maombi ya kesho, wala hatuna dhahabu wala vito vya mji wa peponi, lakini hatukomi kutazama nyota, hata wakati mwanga wa mwezi unakosa rota.
Pombe.
Ni kama mzigo mzito mgongoni, lakini hatuachi safari ya maishoni. Penzi letu ni ngome ya roho, hata likipigwa bado linatoa moko. Mateso, manyanyaso yasiyokwisha.
Rose, sasa hivi saa ngapi? Halafu hii ndio mida ya kurudi nyumbani tangu ulivyoondoka jana usiku. Hivi Rose, una akili timamu wewe? Eh? Unashindwa kutambua hapa ndani unaishi na kaka zako, lakini unaleta tabia za ovyo. Kwa nini umebadilika hivyo? Au kisa unatudharau sisi mimi na huyu? Eh? Muda mwingine uwe na heshima.
Kaka, haya maisha ni ya kwangu. Kila mtu ana starehe zake. Kwanza usiniboe.
Wewe Rose, kama unajiona umekua, basi tafuta sehemu nyingine. Sio unafanya ujinga mbele yetu. Hivi unamfundisha nini huyu? Eh? Hivi usini mdogo wako huyu? Nguo kama hii unakuja nayo nyumbani, unashindwa hata.
Rose, hivi unajijua we ni nani katika hii familia? Wewe ni dada yetu, hatuwezi kuona unaharibikiwa tukakaa kimya.
Mdogo wangu.
Naam.
Hivi Rose kakutana na nini au kakutwa na nini hasa?
Hata sijui bro, nashangaa tu anaanza kubadilika ghafla, yani hata simuelewi.
Sasa kwa hili alilofanya huyu toka jana hajarudi, anakuja sasa hivi afu angalia nguo alovaa. Eh? Anashindwa kutambua sisi ni kaka zake. Eh? Anapaswa atuheshimu sisi. Hebu ngoja, huyu atajua ajui. Ndugu zetu tumewaita hapa kwa sababu moja tu. Yaani kiukweli tunataka tuombe msaada kwenu kutokana na mdogo wetu. Nadhani mnamfahamu.
Tunamjua Rose huyu.
Mdogo wetu ana mambo ya ajabu sana. Yaani ni amebadilika kweli kweli. Na ukizingatia maisha ambayo tumelelewa na wazazi wetu, sivyo yeye anavyokwenda. Hayaendani na maadili ambayo tumelelewa sisi. Sasa hii inatuumiza sana sisi, mimi na mdogo wangu. Sasa tukaona kabisa nyinyi tumeishi vizuri, tunaheshimiana. Kwa ni vizuri zaidi tuwashirikishe katika hili, tuangalie tunasaidiana vipi katika kumbadilisha mdogo wetu. Si ndio ndugu yangu?
Ya ndugu zetu, kama alivyoongea hapo bro, dada yetu ameharibikiwa sana. Yaani sasa hivi mavazi anayovaa ni mavazi ambayo hayana staha yani, lakini pia tabia alizonazo sasa hivi, yani akiondoka saa 4 asubuhi anarudi saa 4 tena asubuhi, siku nzima muoni, usiku arudi nyumbani. Yani tabia zimekuwa yani mbovu sana. Ndio maana tukawaita ndugu zetu mje tushirikiane, labda mtushauri tufanye nini, tushauriane ndugu zetu. Ndio maana tukawaita hapa, tunaomba ushirikiano wenu.
Sawa ndugu zangu, mimi nimewaelewa. Labda mimi cha kuwasaidia hapa itabidi niende kukaa na huyo dada yenu. Nina imani nikiwa karibu naye atanielewa. Nataka nimuombe urafiki kwanza, niwe naye kwanza, niwe karibu naye. Nina imani mimi atanielewa. Ondoeni shaka kuhusu mimi.
Kwa hiyo kakae naye vipi? Mbona tukuelewi?
Na maana tumekuja hapo kuomba ushauri, wewe unataka umuoe, unataka ufanyeje? Maana sikuelewi, unataka ukae naye vipi?
Hapana. Mimi lengo langu ni kumshauri aachane na hizo tabia mlizozitaja kwamba ameleta tabia mbaya mbaya.
Aha. Yaani kusema wewe eti ndio uende ukamwambia urafiki. Kwanza hicho kitu kitakuwa hakiwezekani. Kwa hapo sasa mimi nitajaribu, nitaenda kumwomba urafiki, akikubali nitaweka naye ukaribu na pia nitaweza nikamshauri.
Aha. Hapo nimeelewa, kuna kitu nimekigundua. Ina maana wewe ndio utatusaidia zaidi. Kwa sababu wewe yule ni mwanamke mwenzio. Na nakuomba zaidi, jitahidi kumuomba urafiki muwe karibu, kwa sababu kuna vitu vingi unaweza ukambadilisha. Kwa sababu ukizungumza wewe anaweza kukuelewa zaidi kuliko sisi wa kiume.
Kweli kabisa hilo wazo nilikuwa nimeshalipata.
Alafu una kitu dada yangu. Yaani ushauri ulioutoa ni ushauri mzuri sana. Tunashukuru.
Ndio hivyo, sisi tunashukuru. Kwa hiyo ukionana naye hata leo hii, wewe fanya hivyo kama tulivyo.
Sawa, haina shida jamani, tunashukuru kwa kutuona watu.
Sasa ndugu yangu,
Poa blaza, alafu jioni kuna mechi ya Simba na Yanga eti blaza.
haina shida, mimi mpira bwana, mimi sio mpenzi sana.
We nawe, hebu twende huko naye.
Poa poa blaza.
Penzi la maskini ni kama upepo, upepo haliishi hata dhoruba ikija moto. Hujivuta, hujivumilia kila siku, hata ikiwa dunia inalia huku na huku.
Kaka, samahani nakuomba.
Bila samani.
Naomba usogee hapa. Unajua kakaangu, nimekuonea toka mbali. Nimevutiwa na wewe.
He? Mimi nimekuwa sumaku au?
Sio kivyo unavyomaanisha kakaangu.
Ila
Yaani nimetokea tu kukupenda kwa jinsi ulivyo, muonekano wako. Nimevutiwa na wewe. Ndio nataka utimize tu haja ya roho yangu.
mbona ghafla hivi?
Sio hivyo kaka. Imradi ukitembea na mimi ndani ya masaa mangapi tu moyo wangu utalizika.
Kwa hiyo wewe umekaa hapa, lengo lako ni kuniita mimi ili utembee na mimi tu. Ghafla tu.
Nataka tu nitimizie haja ya moyo wangu. Nahisi nikitembea na wewe kwa muda mchache tu roho yangu italizika.
Sawa, hebu geuka kidogo.
Unaona?
Yaani kwa mbali kidogo unaweza ukanishawishi.
Sikiliza kaka, kama una hela ya gesti tunaweza tukaenda, lakini kama hela ya gesti hauna tunaweza tukaenda pia hata pale tu.
Hii kumbe uko serious kiasi hicho?
Ndio hivyo kaka, si unajua hisia tena, mapenzi hisia kaka yangu.
Kwa hiyo
Ndio hivyo nilivyokuambia, kama una hela ya gesti tunaweza tukaenda, ila kama hela ya gesti huna tunaweza tukaingia pale pale kwenye lile jumba bado halijaisha.
sasa sikujipanga kuingia guest.
Kwa pia tunaweza tukaenda pale.
Sasa hivi.
Ndio.
Hizi bahati nyingine hizi hazijagi mara mbili, huwa zinakujaga mara moja tu.
Twende basi.
Haya poa.
Penzi la maskini ni kama upepo, upepo haliishi hata dhoruba ikija moto. Hujivuta, hujivumilia kila siku, hata ikiwa dunia inalia huku na huku. Mateso, manyanyaso yasiyokwisha, lakini moyo bado hujajificha.
Kaka, naomba changu.
Eti oh, kaka naomba changu. Nani akupe hela kwa sura uliokuwa nayo wewe? Unanichekesha kweli yani. Yaani wewe mimi umenitoa barabarani.
Kivipi? Yaani nakuchekesha kivipi tena?
Nisikilize wewe dada, usilete mambo yako ya kishenzi.
Kaka, naomba changu, acha utani basi.
Nikupe chako kivipi wewe kwa sura ipi? Wewe mimi umenitoa kule, mimi nikajua umenibariki. Wewe kwa sura uliokuwa nayo nani akupe hela? Yaani mimi kabisa ile wakukupa hela.
Kaka, usiniletee usela. Kaka, naomba changu.
Nakuletea usela, mimi na wewe tokea lini tukawa masela? Usinichanganye, achana na mimi. Yaani hata ukimaliza vipodozi dukani kule, bado mimi unipati.
Penzi la maskini ni kama upepo.
Hivi mimi nina mkosi gani? Na wanaume kweli hawafai. Wanaume hawafadhiliki.
Penzi la maskini ni kama upepo, upepo haliishi hata dhoruba iki.
Rose rafiki yangu, kuna kitu mimi nataka nikushauri leo. Ujue maisha unayoishi sio mazuri hata kidogo. Alafu hayo mimi maisha nimeyaishi sana. Hakuna starehe ambayo mimi sijafanya. Sikiliza Rose nikwambie. Maisha hayaendi hivyo. Mwenzako ilifika kipindi hadi sasa hivi unaniona nimetulia, hadi watu wote wanashangaa. Nilichokuwa nakuomba rafiki yangu, ninaomba ubadilike. Hata wale kaka zako wakikuona umebadilika watajisikia ufariji mkubwa sana. Alafu kumbuka wewe ndio dada pale nyumbani. Ukiwa una tabia hiyo, utamfundisha yule nini mdogo wako mdogo? Utamfundisha nini kakako hizo tabia mbaya? Akitembea huko mtaani, dada yako ana tabia fulani, mdogo wako ana tabia fulani. Kweli acha hizo tabia, na kuomba rafiki yangu. Hivi kimfano Rose, umepata tatizo, ni nani wa kukusaidia kwa sasa kwa tabia unazozifanya mtaani? Kila mtu anajua wewe Rose tabia zako sio nzuri. Utajisikiaje? Sio vizuri rafiki yangu. Badilika, hadi mimi rafiki yako tukitembea mtaani onekana huyu Rose kweli kabadilika. Nakuomba badilika basi.
Sawa, nimekuelewa. Nitajaribu kufanyia kazi ushauri wako. Nani kaposti hizi picha? Mbona sina kumbukumbu? Mbona nitadhalilika kijiji kizima? Hata kaka zangu watakuwa washaziona. Ni nani huyu kaamua kunifanyia hivi? Kaamua kunizalilisha. Kaka, naomba unisamehe mdogo wangu, naomba unisamehe, najua kweli niliwakosea, naombeni mnisamehe, najua kweli nimewakosea. Kaka.
Kwa hiyo umeona umeshatudhalilisha tayari, kwa hiyo unakuja kutuomba msamaha, hii inasaidia nini eh? Maana mwanzo tulizungumza na wewe utuelewe, lakini ukaona kwamba sisi tunakupigia kelele na ukasema kila mtu ana maisha yake, si ni wewe eh? Sasa kila mtu akipekua simu yake na kuona wewe unatutia aibu eh? Nikipita mimi watu wananyoshia vidole, huyu si ndo dadake yule, huyu si ndo. Kwa nini unatufezesha?
Rudia tena, nyie ndo ndugu zangu.
Dada, kipindi kile sisi tunaongea ulituona mabogazi. Tazama sasa ushaharibu.
Unakuja eti nisameheni, nisameheni. Huo msamaha wako hauwezi ukafuta zile picha sasa.
Najua mdogo wangu nimekosea.
Sasa hivi tukipita eti mtaani, oh angalieni vidole tu yani tunanyoshewa. Kwa sababu yako dada.
Lakini mdogo wangu, inabidi sometimes tuangalie tu ubinadamu. Huyu ni dada yetu. Hata tukatae vipi tumeshadhalilika tayari.
Yeah.
Umeelewa? Oh, tumsamehe tu.
Basi hakuna shida.
Kwa kweli mtakuwa mmeshanisamehe.
Nisamehe ndugu yangu tafadhali. Tuna damu moja, hatuwezi kugawanyika. Mifupa ya undugu haipasuki kwa kila tone la machozi. Najutia, najua sasa, naomba unipe nafasi mpya. Nisamehe ndugu yangu, ndugu yangu. Najua nilikosea, nilikosea sana. Wewe ni mwanga, mimi ni kivuli. Nisamehe.